Kuna mambo yapasao kama matano hivi. Siku zote ukiyafanya haya, basi utaona mabadiliko makubwa katika ndoa yako na utaona mabadiliko yaliyokuwa ya juu kabisa katika mapenzi yako. Tunaanza kuangalia sehemu kubwa ambayo wanawake ama wake zetu wanakosea ni pale ambapo anashindwa kumtumia mwanamume ipasavyo. Mwanamume ni kama mtoto mdogo hivi, na vivyo hivyo upande wa mwanamke pia ni kama mtoto mdogo hivi. Hivyo unapowalea unahitaji uwe na umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba malezi yako yanakwenda. Katika mambo matano hayo, tunaanza na jambo moja ambalo la kawaida kabisa, ambalo watu huliona ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo zito na kubwa sana katika mapenzi. Hiki ndicho kidonge chako cha kwanza ambacho nakumezesha, ndugu mpenzi msikilizaji, upate kumeza na kupona maradhi yako. Najua unampenda mpenzi wako. Basi tuchukulie mfano. Mpenzi wako anaitwa Juma, na wewe unaitwa Fatuma. Tuchukulie mifano hiyo miwili. Juma ametoka zake kazini, sasa anarudi nyumbani kwake kwa mpenzi wake Fatuma. Anagonga hodi Juma kutaka mpenzi wake Fatuma ampokee. Hodi. Hodi. Karibu mume wangu. Safi, habari yako? Nzuri. Za kazi? Nzuri tu. Sijui za hapa. Hapa nashukuru sana mume wangu. Nimeshinda salama na kila kitu kiko sawa. Sijui wewe huko ulikotoka. Nilikotoka ni kuzuri. Basi karibu ndani mume wangu, nikutoe shaka kwamba mimi niko salama tu. Hofu ilikuwa juu yako, na kwa kuwa Mungu amekujalia umerudi nyumbani salama, niseme tu alhamdulillah. Asante sana, shukrani mke wangu. Hayo ni maneno ya mapokezi baina ya Juma na Fatuma. Juma alipogonga mlango na kuingia ndani, ndipo alipokutana na mpenzi wake Fatuma, mkewe. Fatuma alimpokea kwa maneno ya kumtoa hofu ya kuwa kwamba yeye ameshinda salama na angependa kujua atokako. Hili unaliona ni jambo la kawaida sana kabisa, lakini hili ni jambo zito, kumpokea mumeo na kumtamkia maneno mazuri na kujua alikotoka ametokaje. Baada ya Juma sasa amekwisha rudi kutoka kazini, kitu gani unatakiwa umfanyie huyu Juma ili aongeze upendo zaidi na zaidi? Basi Juma ataingia ndani, atatoa viatu vyake na kuingia ndani. Ndipo wewe sasa Fatuma unahitajika uanze na Juma kwa maneno mazuri ya kumsaidia nini kifanyike baada ya yeye kufika nyumbani. Mume wangu karibu. Mume wangu samani, naomba nikutoe nguo ulizovaa kwanza, maana hizo nguo umevaa tangu asubuhi na saizi nadhani zitakuwa si nzuri sana, zina majasho. Basi naomba nianze kukutoa shati mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Haya, nifungue basi hivyo vifungo. Asante. Hivi vifungo naanza kufungua hiki cha juu hiki mpaka nimalize vifungo vyote hivi vya shati. Alafu nikuvue singlendi mume wangu. Alafu unapaswa kwenda kukoga sasa. Nikuandalie maji, si ndivyo? Sawa mke wangu, nimekuelewa. Basi hapo ndipo Fatuma anaanza kutoa vifungo vya mumewe.
Anafungua kifungo cha shati kimoja badala ya kingine mpaka anapomaliza. Baada ya hapo, Fatuma huyo huyo anachukua shati na kuenda kulitundika katika enga wakati mume wake amekaa katika sofa ama kiti cha aina yoyote ile. Basi hapo ndipo unapotakiwa kwenda kumtoa singlendi mume wako, kwa sababu singlendi ile ameivaa wakati anakwenda kazini, na hivyo atakuwa na uchovu wa hali ya juu. Basi Fatuma huenda na kutoa singlendi ile pamoja na kutoa mkanda wa suruali ya mumewe. Mume wangu, hebu inuka kidogo basi nikutoe suruali yako. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Naomba nitoe mkanda kwanza. Haya basi, inua mguu wa kulia mume wangu. Haya, asante. Haya, inua basi na mguu wa kushoto. Haya, asante. Asante sana mke wangu. Haya, naomba nikae basi mke wangu. Hapana, huwezi kukaa mume wangu. Cha kwanza nikutoe boksa yako basi, alafu nikupe taulo uvae ili mume wangu twende tukakoge, najua umechoka sana. Sawa, nimekuelewa. Basi naomba niende nikatenge maji kwanza ya kukoga, alafu ndipo nitakwambia twende tukakoge sote. Sawa mume wangu? Nimekuelewa mpenzi wangu, wala usijali, tuko pamoja. Nikuulize kitu mume wangu. Niulize tu. Ungependa maji gani? Unapenda maji ya uvuguvugu ama ya ubaridi ama ya moto sana, ama unapenda maji ya aina gani ukoge kwa siku ya leo? Naomba nipate tu maji ya baridi ya kawaida tu. Nadhani nikikoga hayo yanatosha sana mke wangu. Usisumbuke, sitaki upate tabu sana. Sawa. Basi ngoja nikuandalie maji twende sote tukakoge. Leo nataka niende nikakukogeshe mume wangu. Najua umechoka, sitamani hata mikono yako itumike sana kujisugua, hivyo nahitaji nikukogeshe mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Hapo ndipo Fatuma anapoanza kutumia fursa nzuri ya ndoa yake. Fatuma anamtunza Juma kwa maneno mazuri. Hivyo Juma hupata mahaba anapotoka kazini kufika nyumbani na kuanza kupokelewa kwa taratibu zote. Jambo la kwanza hilo linalofuata sasa hapo ndilo jambo la kwenda kukoga. Tunaenda katika bafu la mwanamke anayejua kutunza mume wake. Hapo ndipo tunapokwenda kumtazama Fatuma kwa jinsi gani anamtunza Juma kwa mahaba na kuhakikisha kwamba penzi lake linadumu. Mume wangu, niambie mpenzi wangu. Tayari nimeshaweka maji na taulo ndo ilovapo, na mimi ngoja nikabadilishe nguo ndani, nachukue kanga, nachukue na dodoki pale pamoja na sabuni, tuelekee bafuni mume wangu, sawa? Sawa, mimi nakusubiri hapa. Haya, twende mume wangu. Basi Fatuma humshika mume wake kiunoni na kuelekea bafuni kwa ajili ya kukoga. Haya ni mahaba yaliyoje kwa mke na mume. Ni mahaba ambayo huboresha mapenzi na huweka mapenzi katika usawa. Fatuma na Juma huingia bafuni na kuanza kukoga. Ndipo Fatuma huanza kumwelekeza mume wake na kumwonyesha mahaba wakiwa ndani ya bafu. Haya ndiyo mambo ya kufanyiwa mume, na vivyo hivyo haya ndiyo mambo ya kufanyiwa mke ili atulie katika penzi lake na si kwenda kwa mganga. Basi tutazame Fatuma anafanya nini kwa Juma baada ya kuelekea bafuni. Mume wangu, naomba nitoe taulo yako ubaki kama ulivyo, na mimi nitoe kanga yangu hii nibaki kama nilivyo, tuanze kukoga. Sawa mke wangu.
Nimekuelewa sana mke wangu, unanipenda sana mimi. Nisipokupenda wewe unadhani nitampenda nani? Hayupo wa kumpenda zaidi yako, na unapokuwa mbali nami huwa najisikia vibaya sana. Najihisi kana kwamba ni kinda la kunguru ambalo mama yake na baba yake wamepigwa na manati, nalo lenyewe linalia na kuhangaika. Lakini mara tu anapotokea mtetezi ndipo hurudisha hali yake ya kawaida. Hivyo nami unapokuwa mbali mume wangu, nahisi kana kwamba ni kinda la kunguru linalokosa amani kwa wazazi wake kupigwa na manati na kufa na kubaki kuwa kama yatima vile. Hivyo mume wangu, nikiwa nawe nahisi dunia yote nimeibeba ndani ya ubongo wangu, nahisi dunia yote nimeibeba ndani ya kifua changu. Hivyo wewe ndiyo kila kitu changu na wewe ndiyo dunia yangu. Sawa mke wangu, nimekusikia. Nimekusikia na nakupenda sana. Lakini mke wangu, naomba kabla hatujakoga, naomba nianze kukukogesha mimi kwanza, kwa sababu umenionyesha mahaba ya hali ya juu sana. Hivyo usipaswi kuyapinga ulionionyesha, napaswa kuyapokea na kuyaheshimu. Hakuna shaka yeyote mume wangu, na kuruhusu uanze kunikogesha, nami nitamaliza, kwani wewe ndiyo baba nami ndiyo mama. Sina budi na siwezi kukupinga kwa lolote lile unalohitaji kwangu, ili mradi halimuuzi Mola wangu. Sawa mke wangu, naomba nichukue maji kwenye kopo na nianze kukumwagia katika kichwa chako. Hapo ndipo nitahisi kuwa wewe ni mke wangu halali nilojaliwa na Mungu, ambaye unanipa mahaba mazito ambayo sijawahi kupata. Juma anachukua kopo na kuchota maji na kuanza kumwagia mke wake. Wakati anamwagia mke wake, ndipo Fatuma hustuka kwa maji yale ya ubaridi. Aha, mume wangu, maji ya baridi haya unajua. Nilikwambia mimi napenda ya baridi. Sasa kama wewe unapenda ya moto, si ndio ungechukua ama ungechemsha? Hapana. Unajua kitu unachokipenda wewe na mimi pia nakipenda. Kwa hiyo napaswa kuyakubali maji ya baridi kwa kuwa wewe unayakubali. Basi sawa, naomba uyavumilie. Nikuongezee kopo la pili. Ndipo Juma anachukua maji na kumwagia kopo la pili ili mradi apate kushika sabuni na kuanza kumkogesha mkewe. Wakati Juma anamimina maji hayo, ndipo Fatuma huanza kushtuka kwa ubaridi wa maji. Mume wangu bwana, sasa maji hayo mbona unanimwagia hivyo kidogo kidogo? Maji unajua haya mume wangu ya baridi haya yanasisimua. Usijali mke wangu, ukisisimuka mimi nipo kwa ajili yako, hakuna mwingine zaidi yangu. Ngoja nikukogeshe basi. Hapo Juma huchukua maji kopo la tatu na huanza kumwagia Fatuma na kumpaka sabuni mwili mzima wa Fatuma. Juma husukua mikono yake na chukua sabuni na kuanza kumpaka Fatuma kichwani mwake na kisha kuchukua sabuni hiyo kupeleka maeneo ya kifua cha mkewe na kuanza kumpaka sabuni maeneo hayo. Lakini Juma huzunguka mwili wa Fatuma wakati Fatuma amechuchumaa na kuja kumpaka sabuni mgongoni, kwa maana ya kumsugua mgongo pamoja na kifuani pamoja na kichwani. Haya ni mahaba ya hali ya juu sana ambayo Juma hufanya kwa mke wake, na vivyo hivyo mkewe Fatuma hufanya kwa Juma. Basi Juma anamzunguka Fatuma kwa kumsugua mwili wake. Fatuma anaomba asuguliwe vizuri na polepole, kwani sabuni hiyo huteleza na kunukia. Mme wangu unasugua vizuri wewe. Ai, yaani wakati, hebu nisugue tena hapa mgongoni, maana wakati unanisugua na sabuni hiyo mgongoni hapa nilihisi kama acha tu. Unajua mimi nakupenda wewe Juma. Mke wangu, hebu tukoge kwanza bwana. Hilo mimi nalijua kabla sijaja kukuoa. Na sasa nimekuoa, najua tu kwamba unanipenda. Hilo usijali. Basi aya Juma, mume wangu naomba nisugue basi na hapa kifuani. Kwa nini sasa unataka kunifugua na kifuani hiyo na sabuni basi? Haya, ngoja basi nikusugue. Sasa Juma mchokozi, sasa huko unakokwenda wapi sasa? Kwani mimi naenda wapi? Huko bwana hakutakiwi sabuni huko. Kunatakiwa nini sasa? We bwana mimi sitaki. Haya bwana. Ushaanza sasa mambo yako hapa, tutakuwa tukoge hapa. Haya basi mimi ngoja niache. Basi Juma huendelea kumkogesha mkewe na kumkogesha tena na kumkogesha tena. Basi Juma anaanza kumpaka mkewe miguu sabuni, naanza kuchukua maji kopo lingine na kummwagia Fatuma katika mwili wake wote na kuanza kummwagia tena ili mradi sabuni ile ipate kuondoka. Ndipo Juma ameanza kumkogesha Fatuma kwa uzuri kabisa. Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa tupo katika hatua ya kwanza ya kuboresha penzi lako wewe na mkeo ama wewe na mpenzi wako. Hivyo unatakiwa ujue namna gani ya kumkogesha mpenzi wako. Jambo la kwenda kukoga pamoja ni jambo ambalo linaweza kuboresha penzi lako kuliko kwenda kumchukulia dawa kwa mganga na kumsagia na kumwekea katika chakula. Jambo hili huweka mapenzi kuwa karibu sana, na jambo hili huboresha sana mapenzi. Unaweza ukalichukulia ni jambo la kawaida sana, lakini ujaribu kuchukua ubongo wako na wake kuwa kitu kimoja kwa mahaba ya dhati. Hivyo hakuna sababu yoyote ile ya kwenda kwa mganga ili kumfanya mumeo akupende ama kumfanya mkeo akupende. Vinginevyo unatakiwa ufanye hivi ambavyo Dr. Love Mr. Mengi na kuelekeza nini cha kufanya. Basi tuendelee katika bafu letu la leo la Fatuma pamoja na Juma. Fatuma tayari amekwisha mwagiwa maji ya kukoga na ameshamaliza kukoga. Hivyo basi Juma anamwambia Fatuma hawezi kumfuta kwanza mpaka ahakikishe anamkogesha na yeye. Mume wangu, tayari mimi nimeshakoga na nahisi nimekoga vizuri na umenisugua kila sehemu, mgongoni, usoni, masikioni, kifuani, tumboni. Huku kwingine mimi sitaji bwana. Msikilizaji mwenyewe anapajua wapi. Mimi hala sitaji. Kote umenisugua na nafurahi sana kwa ulichonifanyia. Sasa mimi nataka nikukogeshe wewe sasa. Hapo ndipo utambue vizuri kwamba kunioa mimi hujakosea. Basi Fatuma huanza kuchukua kopo la maji kama ilivyo kawaida, naye umwambia Juma asimame wima kana kwamba ni mshumaa. Basi Juma amesimama akisikilizia maji yakimwagwa katika kichwa chake na kudondoka katika mwili mzima. Ndipo Fatuma amechukua kopo la kwanza na kumwagia Juma katika kichwa chake maji ambayo yatabubujika katika mwili wake mzima. Na Fatuma huchukua kopo la pili na kuanza kumwagia tena Juma ili mwili wake upate maji mwili mzima. Fatuma alipoamua kuchukua kopo la tatu, ndipo hapo ambapo akaanza kuchukua sabuni na kuanza kumsugua mpenzi wake Juma. Mume wangu, haya nyoka hivyo hivyo, kama ulivyokaa, usigeuke kushoto wala kulia, kwa sababu nataka nianze kukusugua kwa sabuni nzuri hii niliyokununulia leo. Basi naomba nianze kwenye kichwa. Mke wangu una mitego wewe. Unataka uanze kichwa gani sasa? Unajua Juma mume wangu unazingua. Kwani wewe una vichwa vingapi? Mimi nina vichwa viwili. Umekuwa nyoka. Yaani mume wangu mimi najua kichwa kimoja tu, kwani kingine kiko wapi? Na mimi siwezi kukuonesha, kama utaweza kukitafuta mwenyewe sawa. Naomba kitafute kichwa hiko, lakini mimi nimekwambia nina vichwa viwili. Sawa. Mimi najua una kichwa kimoja. Kama una viwili, ngoja sasa nikusugue, afu najua kama kipo kingine mimi nitakipata tu. Basi Fatuma huchukua maji na sabuni kuanza kumkogesha Juma. Hapo ndipo Juma anaanza kusuguliwa katika mgongo. Fatuma anachukua vidole vyake na kuanza kumsugua masikioni mume wake, na ndipo anachukua sabuni na kumsugua kwenye masikio yake vizuri, na ndipo anachukua sabuni na kumsugua Juma katika kifua chake kwa mikono miwili. Ndipo Fatuma sasa anashuka katika kifua cha Juma huku akisugua kwa sabuni nzuri yenye kunukia na kuanza kufika maeneo ya tumbo lake. Baada ya hapo sasa Fatuma anamsugua Juma vizuri na kuanza kwenda chini kutoka maeneo ya tumbo kwenda chini. Mke wangu, huko sasa unakwenda wapi? Mimi si bado nakitafuta hicho ulichosema una vichwa viwili kama nyoka we. Ndio nakitafuta sasa nacho chenyewe nikimwagia maji, kwani kiko wapi chenyewe? We bwana una mitihani tu. Mimi hata sijui. Utajua mwenyewe. Haya basi, hiyo sio kazi yako. Niache mimi nitafute mwenyewe ninavyotaka. Basi Fatuma humsugua Juma mwili wake wote na kufika na kukamata kile kichwa ambacho Juma alichokusudia kwamba Juma ana vichwa viwili, hivyo kimojawapo ndipo ambapo Fatuma anakisugua. Kama cha chini ama cha juu mimi sijui. Wewe mpenzi msikilizaji utakuwa unatambua hicho ni kichwa cha aina gani. Basi Juma anakogeshwa na mpenzi wake mkewe Fatuma na kuanza hatua hiyo ya mwanzo ya kukoga ndipo ilipoishia. Hapo hali zote zimefanyika za kukogeshana wakiwa wawili na kukogeshana vizuri kwa kusuguana kwa wakati kabisa, na kila kitu kimekaa sawa kabisa. Hivyo Fatuma ameanza kuchukua taulo na kuanza kumfuta Juma mwili wake wote pale bafuni na kumweka katika wakati mzuri kabisa. Hapo ndipo Juma anafutwa kwa taulo nzuri, taulo kavu, na kuanza kuchukua taulo lile tena na nguo nzuri aliyoingia nayo Fatuma, maana alikwenda na kanga mbili. Basi Juma sasa huvishwa kanga na Fatuma, na wakati huo Juma huchukua taulo na kuanza kumfuta mkewe baada ya kumkogesha vizuri, na hivyo wanaanza kuelekea huko wanapokwenda katika chumba cha kulala. Wa kisasa ama wazungu husema bedroom. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeona Fatuma na Juma jinsi gani wanatengeneza limbwata ya mahaba. Yaani si limbwata ya kwenda kwa mganga hii. Hii ni limbwata ambayo inatengeneza mapenzi ya dhati na kuonyesha kwamba nyinyi kweli mnapendana. Kwa kufanya hivi, hatua ya kwanza ya kukoga hii pamoja, hii ni hatua nzuri ambayo itakufanya mwenza wako awe karibu na wewe, kwa sababu hukuona na umfurahisha na mazungumzo huwa mazuri baina yenu. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili Wameshatoka kukoga, sasa wanaelekea bafuni baina ya Fatuma pamoja na mumewe Juma. Wanapotoka bafuni wanaelekea chumbani, kumradhi, wametoka bafuni kukoga, wanaelekea sasa chumbani kwa ajili ya kuendelea kuvaa na kufanya mambo mengine ambayo wanahusika wao binafsi. Walipofika chumbani sasa, hatua inayofuata ni ile hatua ya kupaka mafuta mwili wao. Fatuma kama ilivyo kawaida ni mwanamke makini sana ambaye anatambua kitu gani ambacho kimemfanya aolewe na Juma. Hivyo basi Fatuma amekwenda mpaka chumbani pale katika bedroom yake, ndipo Fatuma akachukua losheni ya kiume na kuanza kuweka katika mikono yake na kumuita mumewe Juma aje ampake mafuta hayo. Mume wangu, mke wangu, niambie. Nakuomba uje hapa nikupake mafuta mpenzi wangu, kwa kuwa nakupenda sana na naomba uje nikupake mafuta. Umetoka kukoga, mume wangu, najua umechoka, uchovu wa kazi na nini, basi naomba nikupake mafuta. Aya, hamna shida, ngoja nisogee. Aya, mi nataka nianze kichwani huku. Aya, wewe paka tu vichwa vyote, mimi sijui wewe unataka kupaka nini, maana unashikilia kwanza kichwani tu, kwa nini usianze na miguuni? We bwana wewe una matatizo wewe, unajua Juma. Sasa kwani mimi kuanza kichwani? Aya basi acha, mimi sitaki kuanza kichwani, basi naanza miguuni. Kwa nikianza miguuni nikipanda juu siwezi kukutana na kichwa cha aina yoyote huko. Hapana. Sijui kikutana kikikugonga utajua mwenyewe, mimi sihusiki. Kwani unamjua nyoka wa vichwa viwili? Ana sumu, na sumu yake ni hatari. Haya bwana, kama sumu yake ni hatari. Basi hapo mpenzi msikilizaji, Fatuma huanza kumpaka mafuta Juma vizuri katika mwili wake wote kama ilivyo kawaida, huku wakizungumza maneno mazuri ya mahaba ambayo yanawajenga katika mapenzi yao. Fatuma anapomaliza kumpaka Juma mafuta yale, ndipo Fatuma sasa amechukua mafuta yake ya kike na kumwomba Juma ampake. Mke wangu, sasa ni zamu yangu. Naona mwanzo ulinipaka vizuri mafuta, sasa najisikia faraja kwa kuwa nimekoga na uchovu wa kazini, sasa najisikia niko vizuri kabisa. Naomba nianze kukupaka ninapopataka mimi, kwa sababu kiukweli kabisa umenipaka mafuta na sijakuzuia sehemu yoyote ile. Hivyo nami nakuomba uniruhusu nikupake ninavyojisikia. Mke, nashindwa hata kusema. Mume wangu, mimi nakuruhusu fanya chochote kile katika kunipaka mafuta mkeo, kwani nami natamani ninukie kama ambavyo wewe unanukia. Sasa basi sina namna yoyote ile ya kukupinga ama kufanya chochote, ila mimi natamani tu unipake mafuta vizuri, kwani mikono yako kwangu mimi ni kama sumaku vile ama shoti ya umeme. Unaponipaka basi hushtushwa na mwili huwa nashindwa kujizuia. Sawa, nimekuelewa, lakini naomba nianze kufanya shughuli yangu ya kukupaka mafuta, ili mradi tu tulimalize zoezi la mafuta. Ama wewe unasemaje? Sawa. Okay, ngoja nianze kuchukua mafuta hayo na nianze kukupaka vizuri kabisa. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, hapo Juma sasa anachukua mafuta na kwa ajili ya kumpaka mkewe vizuri kabisa katika mwili wake baada ya kukoga. Kumbuka hapo wapo katika bedroom. Fatuma alimpokea mumewe kutoka kazini, alifanya vyote vilivyohitajika na sasa ameshakoga, yuko chumbani, naye Fatuma anapakwa mafuta. Hizi ni hatua ambazo zitakuwezesha kuboresha penzi lako, ni zaidi ya limbwata. Ni hatua moja ambayo nzuri kuichukua na kuifanyia kazi, kwa sababu ndoa yako itaimarika. Mke wangu, naomba nikupake sasa. Mi naomba nianze na mgongoni. Sawa, nipake basi. Anzia huku basi shingoni huku. Kisha paka huku shingoni uje kuna mgongoni mume wangu, sawa? Haya, ngoja nianze sasa. Hapo ndio naanza sasa. Nianze na humu makopani eh? Humu bwana makopani unanichekesha bwana Juma. Bwana mimi bali ya kupakana mafuta kwenye makwapa mimi sitaki. Juma. Mume wangu jamani, mafuta gani hayo tena? Mafuta unapaka na wewe unapaka kwenye makwapa, mimi sitaki. Kwani mimi mbona sija kupaka humu? Unatekenya sasa. Basi sasa nishamaliza, ngoja nipake basi sehemu zingine. Haya, kwa huko huko sehemu zingine sawa, lakini humu kwenye makwapa humu, yaani ukiingiza mikono yako afu na wewe mikono yako naye kama ina sumaku. Yaani kigusa humu kunakuwa na sisimka kweli kweli, sijui kwa nini. Hapana, ni mahaba tu uliokuwa nayo mke wangu, na ndio maana unahisi mikono yangu ni kama sumaku kwa kuona nipenda kweli kweli. Nami nakupenda. Basi ngoja nimalize kukupaka vizuri ili mradi tu twende tukalale mke wangu. Ama unasemaje? Sawa. Haya, nimalizie basi maana usiku naingia huo. Hapo ndipo Juma sasa huchukua mafuta na kumpaka mwili mzima mkewe. Juma hupaka mafuta katika sehemu zote za mwili na zile sehemu zote ambazo mwili zinatakiwa yapite mafuta ya kupakwa, basi Juma hupitisha kwa mke wake. Hii ni hatua nzuri kabisa. Juma tayari amemaliza kumpaka mafuta mkewe. Hiyo ni hatua iliyofuata baada ya kutoka bafuni na kukoga. Ndugu mpenzi msikilizaji, naomba tuelewane vizuri hapa. Hizi ni hatua ambazo ukizifanya utaboresha ndoa yako. Ni hatua ambazo ukizifanya ndoa yako itaimarika. Ni hatua ambazo ukizifanya utaongeza mahaba kwa mke wako ama mumeo. Hapa tunazungumzia pande zote, ni pande ya mwanamke na mwanamume. Hivyo fanya vitu hivi, ndivyo ambavyo vitawezesha kukuza mapenzi yako na kuimarisha mapenzi yako, na si vinginevyo. Si kwenda kwa mganga kuchukua dawa na kumwekea mumeo ama mkeo katika chakula. Hilo sio jambo la msingi. Kuwa karibu na mumeo, kuwa karibu na mkeo. Mungu atakubariki. Tunakwenda katika hatua inayofuatia, hatua ambayo nzuri sana. Hii ni hatua ya tatu takribani. Tunakwenda kuangalia hatua ya tatu. Ni hatua ambayo ya kupaka body spray au perfume ama mafuta mazuri ya kunukia. Hii ni hatua nzuri sana, hatua ambayo inaweza kuimarisha mapenzi yako na kuweka katika ubora wa hali ya juu kabisa. Basi Fatuma na Juma kama ilivyo kawaida, Fatuma ameanza kuchukua perfume na kumpulizia mume wake. Hapo ndipo Fatuma anaanza kumpulizia Juma body spray vizuri kabisa katika mwili wake wote. Wakati huo Juma amevaa bukta nyepesi kabisa, yani boxer ambayo ya kulalia. Na wakati huo Fatuma amevaa ile wanasema nguo za kulalia. Amevaa nguo ya kulalia nzuri kabisa ambayo inaonyesha maumbile yake kwa mumewe na si nje, wako ndani katika chumba chao cha kulala. Hivyo Juma hupuliza perfume pia kwa mkewe na tayari kujiandaa kwa ajili ya kwenda huko, kwenda katika kitanda chao. Basi mambo ndiyo kama hayo ambayo yanaimarisha upendo. Basi hapo ndipo Juma tayari amekamilisha kumpaka perfume mkewe, kumpulizia, na mkewe vivyo hivyo amekamilisha kumpaka mumewe. Hatua inayofuata sasa, wanakwenda kula chakula. Ni wakati sasa wa kwenda kula chakula baada ya kukoga. Hapo ndipo Juma na mkewe Fatuma wanakwenda katika chakula. Ndugu mpenzi msikilizaji, kabla sijakupa maelezo ya kwenda kwenye chakula, nijaribu kukwambia jambo moja tu. Hapa nimetoa mfano wa jina la Fatuma na Juma ili tupate kujifunza kwamba kitu gani tunatakiwa tufanye katika maisha ya kuboresha mapenzi yetu ili yaimarike zaidi. Kwa kufanya hivi itatuwezesha kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba penzi letu linadumu na kufikia mahara pazuri sana. Sasa hapa ndipo mambo yanapoanza. Fatuma na Juma wanaelekea katika dining room. Hii ni familia ambayo wameoana hivi karibuni, bado hawajapata watoto. Lakini haijalishi kwamba una mtoto ama hauna. Hivi vitu unatakiwa uvifanye vizuri kabisa kwa mumeo, kwani kuvifanya hivi vitakuboresha penzi lako na hautakuwa na sababu ya kuenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta limbwata. Hivyo limbwata unalo mwenyewe na uchawi unao mwenyewe. Hivyo mjenga nyumba ndiye mbomoa nyumba. Wewe ndiye utakayebomoa nyumba yako na wewe ndiye utakayojenga nyumba yako. Tuangalie hatua inayofuata. Juma na Fatuma wanafanya kitu gani katika kuboresha penzi lao? Imefika wakati wa kula sasa. Mume wangu, karibu, karibu tule mume wangu. Leo nimekupikia mtoli ndizi. Hizi ndizi nimekupikia na nyama ya kuku, na nimekutengenezea juisi, nimekuwekea apple. Najua ni mpenzi sana wa matunda mume wangu. Kweli mimi napenda sana. Lakini mtoli wa leo naona nazi umezidisha. Umekuwa mtamu kweli kweli. Asante, nashukuru. Nashukuru sana kwa kweli, kwa sababu umenifanyia kitu ambacho si kawaida na nimefurahishwa sana katika kile ambacho umenifanyia leo. Na nahisi mwili wangu kana kwamba nimezaliwa upya. Yaani mwili mwepesi, hauna shida yoyote. Sawa mume wangu. Mimi ni wajibu wangu kukufanyia yote yale ambayo niliyafanya juu yako ili kuhakikisha kwamba moyo wako umetulizana na kuwa tulivu juu yangu. Na natamani raha zote hizi unazonipa nisishare na mtu mwingine yeyote. Na vivyo hivyo nami nakuahidi raha zote ninazokupa basi siwezi share kwa mwingine. Asante mume wangu, karibu tule. Sawa mke wangu, umenikaribisha nile, lakini siwezi kumega leo. Nahitaji tonge la kwanza ama chakula cha kwanza nilishwe na wewe, kwani ukifanya hivyo nitajisikia faraja sana. Kabla haujasema hilo, mimi nalitambua kwamba mdomo wako ndio mdomo wangu, kinywa chako ndio kinywa changu, kauli yako ndio kauli yangu, ubavu wako ndio ubavu wangu, mawazo yako ndio mawazo yangu. Usijali, ngoja nichukue nyama niweke mdomoni mwangu, nichukue mtoli niweke mdomoni mwangu, kisha nikupe mume wangu kupitia mdomo wako. Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa Fatuma anaanza kuonyesha maunyama ya mahaba juu ya mumewe. Anachukua chakula kuweka mdomoni na kumlisha Juma kama ndege vile. Juma naye hupokea chakula hicho. Asante mke wangu. Asante kwa chakula cha awali kunipa kutumia mdomo wako. Baada ya kukila hiki, sasa naweza kutumia kijiko ama mkono kula, kwani cha kwanza kilichofungua tumbo langu ni chakula cha mahaba ambacho kitakwenda kutengeneza moyo wangu na kuwa tulivu na kutotamani mtu mwingine yeyote. Asante sana Fatuma, nakupenda na naomba tufe tuzikane. Usijali mume wangu, Katika hilo Mungu hutikia dua zetu. Naomba nitangulie mimi kufa kabla yako, kwa sababu utakapokufa wewe nitahisi dunia imeporomoka. Nitahisi dunia imepata mvua kubwa sana. Nitahisi dunia ipo katika wakati mgumu, na sidhani kama nitaweza pata raha kama ambazo wewe unanipa. Hivyo naomba nitangulie mimi. Hapana mke wangu, mimi naona nitangulie mimi kufa, kwa maana ukitangulia wewe ninaweza nikawa chizi ama nikavua nguo zote na kutembea barabarani, kwani mahaba unayonipa ni mazito na makubwa sana. Asante mume wangu, tuendelee na chakula. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ambavyo tunasikia hapo, hapo ndipo wapenzi wawili wanakula, wanaopendana kweli kweli, wanakula na maneno mazuri, wanakula kwa mambo, wanapeana mahaba katika chakula. Hii ndiyo dawa, na hii ndiyo dawa sahihi ya kufanya kwa mkeo ama mumeo, na sio kwenda kwa mganga. Na kuomba sana usifanye hivyo, jitahidi sana, tumia njia hizi ambazo mimi Dr. Love nakupa wewe ili zikupe mafanikio makubwa kwa ajili ya kuimarisha ndoa yako. Penzi lako liwe imara sana, na isije ikatokea mkeo ukamuuzi, na isije ikatokea mumeo ukamuuzi. Karibu tuangalie sehemu ya mwisho, na hii ndiyo sehemu ambayo itafunga dimba letu la leo la mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Mambo hayo yawe ni zaidi ya limbwata. Haya ukiyafanya ndiyo yatakupa uimara wa penzi lako. Wakati umefika sasa, Juma na Fatuma wanaelekea kulala katika bedroom na kwenda kulala vizuri kabisa katika bedroom yao ili mambo mengine yaendelee. Asante. Fatuma amemaliza kula chakula pamoja na mmewe, ndipo Fatuma anachukua vyombo sasa na kuvipeleka katika jiko kwa ajili la kuviosha. Ameviacha huko, ataosha kesho. Tayari amechukua sabuni na maji kwa ajili ya kumnawisha mmewe mikono yake na kisha kunawa na yeye. Tayari sasa wameshiba, wanaelekea kulala na kwenda huko katika bedroom yao, yani chumba chao cha kulala. Fatuma anakwenda zake kulala sasa na mmewe. Fatuma amemshika mumewe mkono na kuelekea chumbani katika bedroom kwa ajili ya kulala. Hapo ndipo mahaba moto moto yanapoanza. Mahaba haya yameanzia katika kupokewa kule. Mahaba haya yametoka kwenda kukoga. Mahaba haya yamekwenda chumbani kupakana mafuta. Mahaba haya yamekwenda katika kula. Mahaba haya sasa yanaelekea katika bedroom. Mpenzi msikilizaji, nikwambie jambo moja tu. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, hii ni Mengi Simulizi. Mengi Simulizi, na mwana simulizi wako ni mimi Mr. Mengi, na mtunzi wa stori hizi za love kwa ajili ya kuimarisha penzi lako ni mimi Mr. Mengi. Na kuomba tufanye jambo moja la msingi tu. Click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini ukiachana na hivyo, naomba namba yangu ya WhatsApp nikupatie mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, ni namba 0712 17 69 10. Hii ni namba yangu ya WhatsApp. 0712 17 69 10. Na Instagram utanipata kwa jina la Mengi ama Mr. Mengi, daktari wa mapenzi. Nadhani utapata hivyo, hakuna shaka. Na grupu langu la WhatsApp ni Mr. Mengi, daktari wa mapenzi. Karibu sana, karibu sana. Basi wanaelekea kulala hawa Fatuma pamoja na mpenzi wake Juma. Ndugu mpenzi msikilizaji, haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia kwa ajili ya kujifunza vizuri ili upate mambo ya msingi, upate kujua vitu ambavyo vitakuwezesha katika kuboresha penzi lako, upate vitu ambavyo Muhimu sana katika penzi lako. Wanakwenda kulala sasa. Mume wangu, naomba uje kulala basi. Aya, nakuja mpenzi wangu. Mume wangu, naomba nikwambie kitu tu. Nikikwambia sijui utakubali. Kwako wewe sioni cha kupinga, ila nikiwa na uwezo nacho nitakitekeleza haraka sana, ila nikiwa sina uwezo nacho tutakivumilia na kukipambania. Basi ngoja nikwambie kitu. Mimi kuna kitu nataka nikupe usiku huu, na hiyo zawadi ambayo nataka nikupe, unatakiwa usogee kwanza upande wangu huku nilipolala, halafu naomba mkono wako wa kulia, huo mkono wako wa kulia huo unipe mimi niushike, niupeleke sehemu ambayo mimi nataka, sehemu ya mwili wangu, ili unikune sehemu hiyo, kwa maana sehemu hiyo mimi najihisi vibaya kidogo, nawashwa, nahisi kuna vibakteria kama vinaniwasha hivi. Hivyo natamani mkono huo niupeleke mimi mwenyewe ninapopataka. Mke wangu, mbona unanitega sasa? Mkono huu unataka upeleke wapi? Unataka kwenda kuukata tena? Hapana mke wangu. Kwani unataka kufanya nini? Nikwambie jambo moja tu mume wangu. Siku zote ukimwona mtu anaramba sahani, ujue sahani hiyo amekula peke yake. Huyo mtu ndiyo hutumia kuilamba sahani hiyo. Lakini sahani ambayo inatumiwa na kila mtu, si jambo jema kuilamba sahani hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Mke wangu unaniweka njia panda. Umeniambia sahani inayolambwa ni ile sahani ambayo mtu hutumia peke yake. Kwa hiyo sahani ambayo hutumiwa na watu wengi hailambwi. Unamaanisha nini? Mimi nadhani kuna kitu namaanisha mimi nakijua na wewe unakijua, lakini sidhani kama mpenzi msikilizaji atakuwa amenipata vizuri, lakini na imani pia amenielewa. Hivyo nahitaji ulambe sahani hiyo ambayo uliitumia peke yako katika kula. Kama unaona sahani hiyo uitumiagi peke yako, basi usiilambe. Mke wangu, nikwambie jambo moja tu. Sijawahi kutumia sahani na kushare na mtu mwingine, ila sahani zote ambazo mimi nimetumia nikiwa peke yangu na wewe. Kama hizo sahani tunatumia watu wawili, basi mimi niko tayari kufanya hivyo. Naomba nikujulishe ni sahani ya aina gani. Hiyo sahani si ya udongo na wala si ya bati, ila ni sahani ambayo ya peke yake, sahani ambayo rahini, sahani ambayo ina ubora wa hali ya juu, sahani ambayo ukilamba wapata hamu kubwa ya dunia, sahani ambayo ina mahaba ndani yake, sahani ambayo ni tunu na nuru katika maisha yako. Na kuomba uilambe sahani hiyo. Mke wangu. Ndipo Fatuma sasa anatamani kumwambia maneno haya Juma kama mumewe. Mpenzi wangu, mpenzi wangu Juma. Hii sahani ni ya peke yako Juma. Unakula wewe sahani hii peke yako. Hivyo sio mbaya Juma ukailamba sahani hii. Naomba ilambe tu, kwani sahani unaokula peke yako unaweza ukailamba. Usiogope Juma, we lamba tu Juma, lamba tu hiyo sahani Juma. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Ni kweli ni sahani ya peke yangu, nawe unasema sahani hiyo nipate kuilamba. Mimi niko tayari mpenzi wangu, usijali, ngoja nifanye hivyo.
Basi ndugu mpenzi, hapo ndipo Juma anaanza kuilamba sahani ambayo ameambiwa na mpenzi wake Fatuma kuwa sahani hiyo ni ya peke yake. Yaani sahani hiyo Bwana Juma anakulia peke yake. Hivyo sahani mtu ambaye anakula peke yake inaruhusika kuilamba kwa sababu hakuna mate ya mtu mwingine zidi yake. Basi hapo ndipo Juma akaanza kulamba sahani hiyo. Juma ni fundi hasa wa kulamba sahani. Juma anachukua ulimi wake na kupeleka katika sahani hiyo ambayo ameshapewa ruksa na mkewe kwamba hiyo ni sahani au shei na mtu mwingine yeyote, hivyo ni ruksa kuilamba sahani hiyo. Hapo Juma ndipo anapeleka ulimi wake kwa umakini zaidi na kuilamba sahani ile kwa ufundi na umahiri wa hali ya juu. Wakati Juma analamba sahani hiyo, mkewe hufurahishwa sana na ulambaji wa Juma wa sahani hiyo, hivyo umfanya mkewe awaze mambo mengi na kupata miguno ya ajabu, kwani Juma sahani hiyo ulamba vizuri hasa, kama vile uramba kwa ufundi wa hali ya juu. Mume wangu, amekufundisha nani kulamba hivyo? Mume wangu, yaani wewe unaipatia kuilamba sahani hiyo. Ai, au, oh, ai. Juma, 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 wewe fundi wa kulamba sahani hiyo. Ai, Juma, angalia sahani yenyewe ya udongo Juma itavu. Juma, hatari Juma wewe Juma, ai, Ndugu mpenzi msikilizaji, hapo Juma ameshikilia sahani hiyo na kuanza kuilamba kwa ufundi wa hali ya juu. Na kumbuka mkewe ndiye aliyemruhusu Juma lamba sahani hiyo, kwa sababu sahani hiyo ni sahani ambayo unaitumia wewe mwenyewe, kwa maana hakuna ambaye unashare naye sahani hiyo. Hivyo lamba tu Juma, usiwaze. Juma naye anataka sifa tena, kwa kuwa yuko na mkewe kipenzi na anang'ang'ana kuilamba sahani ile kwa kuwa amekwisha ruhusiwa. Wakati Juma analamba sahani hiyo, ndipo mkewe naye anaongea maneno haya. Juma, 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 sikiliza nikwambie Juma, basi ishalambwa Juma, inatosha. Au. Mpenzi msikilizaji, hii ni hatari sana. Hiyo ni bedroom, ni chumba cha mke mwema na mume mwema ambao wanaanza kupeana vitu. Basi Juma uramba sahani hiyo kwa uzuri hasa, uzuri ambao yule mwanamke Fatuma hutamka maneno mbali mbali hapo. Baada ya Juma kumaliza sahani hiyo, kama ilivyo ada, ndugu mpenzi msikilizaji, kila mwanadamu ameumbwa na sehemu zake za hisia. Yaani kila mmoja hupatwa na hisia kwa sehemu yake maalum. Hivyo Juma anamfahamu zaidi Fatuma kwa kuwa ni mkewe wa muda mwingi. Hivyo anatambua sehemu zipi ambazo akimshika Fatuma vizuri, basi Fatuma hupatwa na raha ya dunia. Basi Juma baada ya kuramba sahani hiyo, Juma moja kwa moja huelekea katika kifua cha mkewe. Ndipo ambapo anakutana na vifuu viwili viliokaa katika kifua chake, vifuu ambavyo vina ncha ndefu mithili ya msumari. Hivi Juma naye anatamani kwenda tena kwenda kulamba vifuu vile.
Juma huanza kifuu cha kushoto, anakilamba kwa ulimi wake katika zile ncha. Hivyo Juma huonyesha ufundi wa hali ya juu. Juma huenda katika kifuu namba 2 pia, yaani vifuu viwili hivi vyote vinahitajika kulambwa kana kwamba sahani ilivyolambwa. Basi Juma huelekea katika vifuu hivyo. Juma anapoanza huchukua ulimi wake na kuweka ulimi wake katika kifuu, ncha ya kifuu kile cha kushoto, na huchukua ulimi wake na kuchezesha katika kifuu kile. Juma huanza na kifuu kile. Mkewe anapoona Juma anagusa kifuu kile, basi hutamka maneno mazito sana ambayo huwezi amini. Au, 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 ah, ai, ai, ah, i, um, i, ah, mm, ai, ju, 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 Juma, ah, ta, Juma, ah, Juma, vifuna viramba vizuri wewe Juma. Ai. Hali hii hupelekea mtu na fikra zake kuja kamili kabisa katika tendo husika. Hapo ndipo baada ya Juma kulamba vizuri sahani yake na Juma kuvielekea vifuu viwili hivyo na kuvilamba katika usanifu mkubwa, hapo ndipo unaona maajabu ya tendo hilo. Maajabu yanapatikana pale ambapo tendo hilo hufanywa kwa watu wote wawili. Hiyo ni mechi nzito sana ambayo inafanyika katika uwanja mkubwa, uwanja ambao umefanyiwa maandalizi makubwa sana. Basi baada ya Juma kukamilisha yote hayo, tayari sasa Juma humtazama mkewe usoni. Hapo ndipo anapoona macho yake mke wake huyo yamebadilika, yamekuwa kana kwamba mtu mwenye usingizi mzito sana ambaye hajalala takribani siku 3. Kumbe si hivyo, ila ile hali ya kulambwa kwa sahani ile pamoja na vifuu vile ndivyo ambavyo hali imebadilisha mandhari nzima. Hatari sana ndugu yangu. Nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Basi Juma akawa anaendelea na shughuli hiyo. Mara baada ya kumaliza shughuli hizo, ndipo Juma alipogundua Fatuma sasa yuko tayari kwa ajili ya mechi. Kama vile ambavyo timu kubwa zikikutana, basi huanza warm up, kisha ndipo mtanange wa dabi inaanza kuchezwa. Basi Juma alifanya warm up kwa design hiyo na kutaka kuanza kucheza mechi yake. Hali hii ukiifanya ndiyo hali ambayo inamleta mchezaji mchezoni. Usikurupuke sana, kwani ukikurupuka utasababisha mchezaji apate injury, yani aumie. Inatakiwa mchezaji huyu aandaliwe. Ukishamwandaa vizuri kabisa, ndipo utaona ufundi wake katika kucheza. Basi Juma kama ilivyo ada, mara kidogo mkewe akaanza kumwita Juma na kumwomba jambo. Mume wangu, mume wangu Juma, naomba nami natamani kula ndizi, natamani nile ndizi hiyo, nitafune na mimi ndizi. Juma, mimi nataka ndizi. Sawa, hakuna shida, njoo tu, njoo, njoo basi, njoo ule na ndizi au Ndipo mkewe akasogea na kuanza kumenya ndizi hiyo taratibu. Kama unavyojua tena, ndizi ikiiva inakuwa imenyooka na imesimama kweli kweli. Na ndizi hiyo imenyooka imesimama, na ndizi kubwa kabisa. Huwezi kuiuza kwa bei ya kawaida kwa kweli, unaiuza kwa bei nzuri hasa.
Basi Fatuma akaanza kuitafuna ndizi ile ya Juma. Fatuma amejaliwa ufundi hasa wa kutafuna ndizi kwa sababu ameishi mikoa ambapo ndizi inalimwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, haya mambo ni muhimu sana kuimarisha na kuboresha ndoa yako. Basi Fatuma anaelekea kwenye kula ndizi hiyo kwa uangalifu na ujuzi wa hali ya juu. Mume wangu, ngoja nianze kula hii ndizi. Fatu, ai, Au, ah. Hapo ndipo Juma ameshikwa pabaya. Hali imeanza kuwa nzito sasa, kila mmoja anafanya warm up na timu yake kabla ya mechi husika. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa uyafanye na hakuna sababu ya kwenda kwa mganga. Hali hii itakurudisha katika ubongo wako na kuona kwamba sasa mimi niko katika mahaba ambayo moto moto. Huu ndio uhalisia halisi wa kujenga mapenzi, kwani mapenzi hayajengwi kwa dawa, mapenzi hayajengwi kwa uchawi, mapenzi hujengwa kwa vitendo vyake. Basi Juma baada kumruhusu mkewe kula ndizi hiyo kwa uzuri kabisa, tayari sasa mtanange wetu unaanza. Marefari na marethimeni wako katika kona zao, ndipo ambapo mechi inaanza. Wakati mechi ikianza, kila mmoja tayari amekwisha fanya warm up, yani amekwisha jiandaa vya kutosha, na unatakiwa kila mmoja aandae timu yake vizuri kuhakikisha kwamba mechi hiyo inaweza kuchezwa kwa uzuri na hakuna hata mmoja wapo akapata injury za maumivu. Basi kazi ikaenda hivyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, hizi ni hatua muhimu sana za kufanya katika ndoa, ili mradi kuhakikisha kwamba ndoa yako inaimarika na hakuna ambaye anaweza akaharibu. Basi baada ya jambo hilo kufanyika kwa uzuri kabisa, ndipo ambapo Juma na Fatuma sasa wanaingia kwenye mtanange. Mitanange hii ya bedroom ama chumba cha kulala ina vipindi tofauti tofauti. Mtanange hii inategemea na mechi husika, ya kimataifa ama ya nyumbani. Ikiwa ni mechi ya nyumbani, basi mara nyingi huchezwa vipindi vitatu ama viwili, na katika vipindi hivyo kila timu hupambana kwa uwezo wake, hali ya kwamba kila mchezaji hutoka na jasho kweli kweli. Ndipo ambapo wanaelekea mapumziko, kwani uruhusiwi kwenda mapumziko mpaka uhakikishe kwamba kila mmoja ameperform, amecheza vizuri mechi yake kama ambavyo walivyokuwa wakifanya maandalizi, na ndivyo ambavyo wanatakiwa waicheze mechi husika. Karibu sasa katika mechi yetu ya leo inavyochezwa baada ya kila mmoja kufanya maandalizi ya kulamba sahani pamoja na kutafuna ndizi hiyo. Hivyo basi performance ndipo inapotaka kuanza. Wakati refarii ameita kipenga kati, kuna mchezaji mmoja mchokozi sana ameanza kumbana beki tatu na kumwonyesha ufundi kwamba mimi naweza. Au mke wangu, nani amekufundisha haya yote mazuri? Najua. Au nikwambie mme wangu. Asante. Yaani nashukuru sana kukujua, kwani Da, nashindwa kusema. Kweli. Unajua nikwambie kitu. Mke wangu umeumbika sana wewe. Ni mwanamke ambaye niko wakati mgumu sana. Nashindwa hata kuongea. Mpenzi msikilizaji, usishangae. Usishangae maneno kukatika katika, ndiyo mahala pake hapa. Wakati mwingine hata jina haliitwi kwa kukamilika kama ambavyo hapo awali ulipokuwa ukisikia. Baada ya kuita Juma, unamsikia mtu anasema juu, juu. Si yeye, kwani mawasiliano yanaama, yote yanahamia kule ambapo sahani ulambwa. Lakini ukiachana na hivyo, vivyo hivyo unapokula ndizi ama ndizi inapoliwa, basi mawasiliano yote huhamia huko, na hivyo ndivyo maneno ukatika katika. Wala usishangae. Kama unabisha, jaribu kuuliza neno lolote lile kama utalikamilisha, kwa sababu akili yote itakuwa iko pale. Hali hii inasaidia sana kwa wanandoa. Hali hii ya ukaribu na kufanya vitu hivi ni zaidi ya limbwata. Hakuna sababu ya kurugana na hakuna sababu ya kwenda kwa mganga eti kutaka dawa. Si kweli, hautakiwi kufanya hivyo. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unamwomba Mola wako na unadumu katika ndoa yako. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Basi mtanange unaendelea. Mtanange huu ni mzito kwelikweli, mtanange ambao una perform watu wenye uwezo mkubwa. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, tulikuwa tupo katika mwendelezo wa Fatuma na Juma. Baada ya kutoka bafuni, kitu gani kilichoendelea? Baada ya mtanange awamu ya kwanza, kama ilivyo ada, wachezaji huenda mapumziko. Wachezaji kwenda mapumziko kuna namna mbili. Wakati mwingine baada ya mapumziko mnapaswa mwende mkanywe maji pamoja na kukoga na kuweka hali zenu upya kabisa. Lakini hapa ukogaji wake hauna sababu tena ya vitu vingine kufanyika huko. Ni kukoga maji kama yapo karibu, si jambo baya, ili kurejesha nguvu na mwonekano na hali mpya kabisa. Lakini baada ya mtanangwe, kitu gani mwanamke anatakiwa akifanye? Baada ya mtanange kipindi cha kwanza, ndipo mwanamke anatakiwa awe makini sana, kwa sababu pale wakati mswaki unapigwa katika kinywa ndipo ambapo korogeti wakati mwingine umwagika pembeni. Hata kama korogeti itakuwa ipo ndani ya kinywa, lakini wakati mwingine korogeti hutoka pembeni mwa kinywa hicho. Hivyo baada ya mtanangwe unatakiwa mwanamke uwe makini sana kufuta korogeti ambayo imetoka ndani ya kinywa. Hivyo unatakiwa ufute kwa uzuri na ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu utachukua kitambaa chako kizuri kabisa ambacho kinafaa kufuta korogeti katika mdomo ambao ulikuwa unapigwa mswaki. Ni vyema kila mmoja amfute mwenzie korogeti hiyo iliyotoka nje ya kinywa. Kama ilivyo ada, kuna korogeti ambayo ipo juu ya mswaki, yani mswaki mzima umesambaa korogeti. Basi mwanamke anapaswa achukue kitambaa kizuri na kufuta mswaki ule kwa uzuri na upolepole kabisa. Wakati anafuta mswaki ule kwa kuiondoa korogeti ile iliyojichanganya mule, anaacha mswaki ukiwa mkavu na hali nzuri na salama. Lakini vivyo hivyo mwanamume anatakiwa ahakikishe kwamba mswaki umefutwa vizuri, naye achukue kitambaa na kwenda kufuta kinywa ambapo mswaki ulipokuwa unaswaka. Nadhani umenielewa.
Kitambaa chepesi ambacho hakichubui ndicho ambacho sahihi sana kukitumia. Hivyo unatakiwa utumie kitambaa hicho kwa ajili ya kufutia mswaki na pamoja ya kufutia kinywa kilichojawa na dawa ya meno. Baada ya hapo utakuwa umemaliza mtanangwe huo. Hivyo hapo wachezaji wote wanaruhusiwa kwenda kunywa maji. Wachezaji mnaruhusiwa kukaa pembeni ya uwanja kupumzika kidogo. Wakati mnapumzika, mnapeana mawaidha mawili matatu. Mawaidha hayo yatajenga nguvu ya kurudi uwanjani. Lakini ni vyema mkatoka mkakoga tena, na baada ya hapo mtakaporudi inawezekana mkaanza mazungumzo kabla filimbi ya kipenga cha pili haijapigwa. Hali hii itasaidia sana, kwani itakupa kwanza nguvu baada ya kukoga, lakini pili itakupa ujasiri kuonyesha kwamba kipindi cha kwanza nimeperform vizuri na hivyo nahitaji ni perform kipindi cha pili. Kabla hujaenda kipindi cha pili, ni vyema ukajua udhaifu wa timu pinzani. Ukishajua udhaifu wa timu pinzani, ndipo utajua uanze na formation gani. Yaani uanze na 4-4-2 ama uanze na 3-3-4. Hiyo ni hiari yako. Nadhani utakuwa umenielewa. Katika mambo haya unatakiwa utambue vizuri timu unayocheza nayo ina madhaifu sehemu gani na sehemu gani ukikaba vizuri, ndipo inajua kweli sasa nimeonyeshwa jambo ama nimechezewa mpira mwingi, au vijana wa sasa husema nimepigiwa mwingi. Basi baada ya hapo mapumziko, ndipo kila mmoja anatakiwa atoe maneno ya busara kwa mwenza wake, kwani maneno hayo yatajenga na kuimarisha penzi lenu. Tuangalie Fatuma na Juma maneno yao baada ya kipindi cha kwanza cha mtanange huo. Yatakuwa ni maneno gani hayo? Unajua mume wangu, nikwambie jambo moja tu, jambo ambalo hata mimi binafsi natamani sana sana kusema juu yako. Unajua siku ya kwanza ambayo nilikutana na wewe, ile siku ambayo tulikutana kule supermarket, ukaja ukanisalimia na sikutaka hata kugeuka hata kidogo. Yaani siku ile unajua nilikuwa nakuchukia sana kwa kunifata vile, kwa sababu nilikuwa katika fikra zangu sitamani kuwa na mtu, kwani maisha yalivyo ya sasa yamebadilika sana. Lakini sasa kumbe ndiyo napata jibu kwamba wewe ulikuwa ni mtu muhimu sana kwangu, kwani umeifanya dunia yangu kuwa karibu nami, umeifanya furaha yangu kuwa karibu nami, umeifanya afya yangu kuwa karibu. Yaani mume wangu unanipa raha sana, hasa pindi ninapokuona. Da, asante Mungu kwa kunipa mume bora kama wewe. Nakupenda na nakuahidi sitompa mtu mwingine, labda tutengane baada ya kifo. Natamani nitangulie mimi kufa kabla yako, kwa sababu utakapokufa wewe nikibaki mimi itakuwa ni hali ngumu sana kwangu, kwani nitakumbuka matendo yako, nitakumbuka vyote vyema ulivyokuwa ukinifanyia. Hivyo nitakuwa nabubujikwa na machozi muda wote. Nitabaki kana kwamba mtoto mkiwa, na sitoweza kabisa, sitoweza kwa kweli. Kwa haya unayonipa, ni mazito mno. Na ningependa kusema tu, mume wangu, wewe ni mwanamume bora, yaani ni bora mbora wa wabora, kwa sababu kwanza unanifikisha safari yangu ninapotaka kwenda, Kama nimepanga kwenda Morogoro na nahitaji niende Morogoro kwa masaa 2, basi utanifikisha wakati ule ule. Lakini pia mume wangu ni dereva mzuri unayejua kuendesha gari yangu. Yaani kwenye mabonde unapunguza mwendo na kwenye tambalale unaongeza spidi, na pale ninapokutaka uongeze spidi ndipo unapoongeza, na pale ninapokutaka upunguze mwendo ndipo unapopunguza. Kwa kweli kwangu mimi wewe ni uwaridi, kwangu mimi wewe ndio kila kitu, kwangu mimi nashindwa kusema. Niko tayari kukupa chochote isipokuwa kile kilichokatazwa na Mungu. Asante, nakupenda mume wangu. Maneno mazuri hayo unayasikia ndugu mpenzi msikilizaji. Hapo ni baada ya tendo la ndoa la kwanza kufanyika, na ndipo wanaanza kuongea maneno mazuri kwa ajili ya kujiandaa na tendo lijalo. Maneno haya hujenga mapenzi sana. Maneno haya humweka mtu karibu na mkewe ama mumewe. Tumsikie naye Juma anazungumza nini. Nimekuelewa mke wangu. Katika maisha yangu nisiseme uongo, nilipita njia nyingi sana, lakini hazikuwa sahihi. Na Waswahili husema sahani iliyofunikwa cha ndani kimestirika. Nami nahisi nimo ndani ya sahani ambayo imefunikwa. Yaani wewe kwangu ni sawa na mtu ambaye umestiri penzi langu, kwa sababu unanipa raha ambazo sikuwahi kupewa na sintowahi kupewa, kwani ukifa wewe nitahuzunika na natamani nitangulie mimi kabla yako. Lakini pia niseme tu, Mungu amekujalia, amekuumba katika umbile zuri sana la kunitamanisha mimi nijisikie faraja ninapokuona. Unapotembea nahisi kana kwamba nimepitiwa na uwaridi lenye manukato mazuri mbele yangu. Yaani kiukweli niseme tu, nakupenda sana mke wangu. Nikwambie kitu mke wangu. Niambie mume wangu. Unasemaje? Kuna jambo nataka nikwambie. Unajua wakati tuko uwanjani pale tunacheza mechi, kuna pasi moja ulipiga nzuri sana. Kama ulinisikia nilipiga kelele kidogo. Ulipiga kelele, najua sehemu gani nilikukamata, kwani wewe unajifanya mfungaji bora sana. Nami sikuruhusu goli kiwepesi, na nikakukamata sehemu ambapo ulikuwa unagonga mwamba kila wakati. Lakini ilipofikia mahali upotumia uzoefu wako, ulinifunga goli moja kana kwamba manne. Nimeridhisha sana mke mume wangu. You are the best of the best. Wewe ndio kila kitu changu. Asante mke wangu. Sasa nikwambie jambo moja tu. Natamani kuendelea na mechi lakini umeniweza. Lakini ni vyema nikwambie jambo moja. Kwa sasa nataka tushindane kucheza kidogo. Sawa mume wangu, unataka tushindane kucheza nini? Mimi nitaimba nyimbo nzuri yeyote ile, alafu nataka usimame kama ulivyo, usivae nguo yoyote, uanze kunikatikia nikuone. Sina sababu ya kwenda klabu mimi. Nikikuona wewe ni kama nimeingia katika klabu na kucheza mziki. Ngoja nikoe kwanza. Sawa. Sasa nikuulize kitu mume wangu. Kwa hiyo unataka nikatikeje? Maana unajua mimi sijawahi kwenda muziki, lakini nilivyokuwa secondary form 4 tulikuwa tunafanyaga mahafali pale ya nani, yaani wakati mwingine huwa tunafanya kama maigizo. Sasa Mimi nilionekana kwamba ni nacheza vizuri kweli, lakini kiukweli sipendagi kucheza mbele za watu. That's all, yani kucheza mbele za watu kiukweli siwezi, ila kucheza mbele yako utafurahi. Haya, sasa unataka kuimba nyimbo gani? Nyimbo naomba unichagulie wewe ili nikishaimba na ujue kwamba utacheza nyimbo hiyo. Sawa. Sasa mimi hebu chagua mwenyewe kwa sababu mimi ndo mchezaji. Haya. Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikoe kwanza ili nipate kuimba vizuri, sawa? Ningependa kuimba nyimbo moja ambayo zamani nilikuwa naisikia ikiimbwa na mwanamuziki mmoja hivi, mwanamuziki ambaye alikuwa ananikosha sana kwa nyimbo ile ya mahaba. Aliimba mwanamuziki huyo, na mara nyingi nikisikia najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Mume wangu niimbie basi. Ngoja nijiandae sasa kwa ajili ya kucheza, unisikilize. Ningekuwa na mabawa ningeruka kama ndege, unichoze moyo wangu, unipoze, unipoze moyo wangu mama, unipoze. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Kwa mwingine sitokwenda mama, kwa mwingine sitokwenda mama. Ni wewe Fatuma wangu nakupenda, kwa mwingine sitokwenda. Oh, asante. Nadhani wakati naimba ulikuwa unajinyonga nyonga hivi. Kuna kitu umenikumbusha. Mama yangu, nimekukumbusha nini? Kwanza hujanisifia nimecheza vizuri. Ya, umecheza vizuri. Yaani wakati unajinyonga kuna kitu nimekiona hapo kipo. Naamini sasa utakitumia kwenye mechi yetu kipindi cha pili, si ndivyo? Staki, unajua wewe nikitumia hali hii. Okay, anyway, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya hivyo, sawa? Okay, nimekuelewa. Ndugu mpenzi msikilizaji, tunaendeleza mwendelezo wetu wa simulizi. Mambo gani ukiyafanya ni zaidi ya limbwata? Mambo haya anayefanya Fatuma na Juma hapa, wakiyaona ni mambo madogo sana, na madogo kwa kuyatazama, lakini ni makubwa, ni makubwa sana kwa kujenga upendo, kwa sababu mapenzi hayajengwi kwa gubu, mapenzi hayajengwi kwa kelele, mapenzi yanajengwa kwa kutengenezwa mahaba ndani yake. Na kutengeneza mahaba kunahitaji ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu unatakiwa umwaze mwenzio anapenda nini. Hivyo nawe ndipo ambapo utafanya hivyo ili naye aburudike na dunia na kujihisi kwamba yuko sehemu salama. Sasa hapa ndipo Juma ambapo anaonyesha ufanisi kwa mkewe. Wakati mwingine wadada wengi na wakaka wengi unaenda kuonyesha umahiri wa kucheza, aidha kwenye harusi, unaonyesha umahiri mwanadada wa kukata viuno kwenye ngoma, unaonyesha umahiri wa kufanya vitu vingi nje ya ulingo. Hali hii si nzuri kwa sababu utacheza sawa, lakini vitu hivi hebu muonyeshe mume wako chumbani kwamba mimi ni fundi wa kukatika uno, mimi ni fundi hasa wa kumwaga uno. Muonyeshe chumbani. Hali hii unatumia malighafi hiyo sehemu ambapo si sahihi. Hebu muonyeshe mumeo jinsi gani unampenda, au muonyeshe mkeo jinsi gani unampenda. Basi kama mkeo anataka umwimbie, mwimbie. Usipende kusikiliza tu nyimbo ama kuimbaimba tu ovyo. Jaribu kumwimbia nyimbo nzuri ambayo unahisi mkeo anaipenda. Na siku zote nikwambie jambo moja tu, hawa wote watu wawili, mwanamke na mwanamume, mnapokuwa katika mahusiano, jambo kubwa hasa, kila mmoja anahitaji amsifie mwenza wake. Mkiwa ndani, jaribu kusifiana. Kwa mfano, mke wako anatoka zake, anaingia pale, anafanya hiki, anafanya hiki. Ukimtazama, jaribu kumpa sifa zake. Hapo ndipo unatengeneza. Unaweza ukawa umejenga ukuta lakini hujapiga plasta. Sasa plasta ya mapenzi ni ile ya kumuongeza mkeo ama mumeo, kumtia moyo katika lile jambo analo, basi usikia faraja sana. Na wakati mwingine hata anapokuwa kazini utamani kurudi mapema ili apate kuwa na wewe. Kwa mfano, inawezekana tu mmeo amerudi, ameshakoga tayari, mko ndani, pengine watoto wako huko sebuleni wanacheza kama mmejaliwa, na kama mjajaliwa mko wenyewe. Basi mwanamke utakiwi kuvaa miguo tu mizito mizito wakati mumeo yupo, si jambo jema. Unachotakiwa kukifanya kwamba tafuta nguo laini ambayo itaonyesha maungilo yako, lakini uwe maeneo ya ndani, sio nje. Nguo ile wakati unajipitisha pitisha pale, mara unachukua sahani unaweka huku, mara unakata kitunguu, mara umeinuka umeenda kuchukua maji. Basi mumeo akikaa pale, wakati unakwenda unarudi, atamani hata kutazama TV. Yaani mwili wako unavosheki tu unaleta mahaba kwa mumeo. Utamsikia tu kitu atasema, mashallah mke wangu, hivi mke wangu makalio hayo kweli siibiwi mie? Utamsikia akisema hivyo, kwa maana tayari ameona thamani ya mwili wako na anahisi kwamba thamani hii isitoke nje. Lakini licha hivyo, unatakiwa umwambie ukweli kabisa. Mke wangu, yani mke wangu, matako hayo, makalio hayo ni mazuri sana, makalio hayo unanichanganya, makalio hayo unanivutia, shepu hiyo unanichanganya kweli kweli. Unatakiwa msifie hivyo, kwa sababu tayari unamsifu na kumuongeza upendo. Wakati unamsifu utamsikia tu yeye mwenyewe anavyosema, nawe mume wangu, ulichokiona hapa kikubwa kipi mpaka unipe sifa? Haya, nitafanyaje? Asante. Hivyo sasa wakati unasikia anafanya hivyo, ujue tayari ameappreciate, amekubali kwamba kumbe mimi kwa mume wangu namvutia. Hayo ndiyo mambo. Na vivyo hivyo mwanamke, unapomuona mumeo anapita pita pale na nini, unatakiwa msifie. Mashallah, mume wangu, una kifua kizuri wewe, yani acha tu. Labda umeona mume wako anabeba nondo, kifua kimekatika, unamsifia. Unajua katika mapenzi kila mtu ana mtu wake ambaye yeye ndiyo mvuto kwake. Kuna mtu anapenda modo, kuna mtu anapenda mwanamke mnene, kuna mtu anapenda mwanamke mwembamba sana, kuna mtu anapenda wakati kwa kati. Basi hivyo hivyo hata wanaume pia hupenda hivyo. Kuna mwanamke hupenda mwanamume mrefu, mwenye bodi, mwenye kifua, mwingine anapenda mwanamume mfupi, mnene, hivyo mwenye design yake. Kila mtu Mungu ameumba ana chaguo lake, ana choice yake. Sasa kwa ile choice ambayo wewe uko nayo na ndiyo ambayo wewe umekubaliana nayo, basi jaribu kuipa sifa zake. Kwa mfano unaweza kumwambia, mume wangu, alafu mume wangu, iko kifua umelisi wapi wewe? Unampa sifa hizo. Au mume wangu, aha, sisemi ufundi umelisi wapi, kwa babu ama kwa nani? Utasikia tu. Kwani mimi fundi bwana? Mi kawaida tu. Sio kweli we. Kwenye mambo yako ufai we. Utasikia maneno kama hayo. Haya maneno hujenga, niweze kunielewa vizuri. Maneno haya hujenga na maneno haya hutengeneza ukaribu baina yenu. Na hapo ndipo ambapo mnaweza mkaambiana jambo mkasikilizana, kwa sababu kila mmoja tayari amejenga ukaribu kwa mwenzake na amogopani, of course, amogopani, na mnapendana. Na kila mmoja anatakiwa awe muwazi kwa mwenzie, kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Haya ndiyo mambo ambayo utayafanya na kuboresha uwezo wako wa ndoa na kuona kwamba ndoa ni nzuri na hakuna sababu ya kwenda kwa mganga kienyeji kutafuta dawa wala nini, kwa sababu utakapokwenda huko utapata dawa hizo, utakuja kumroga, utamuua tu mumeo ama mkeo. Si jambo jema. Jema ni kwamba fata hivi ambavyo mimi nakuelekeza Dr. Love. Kuwa karibu na mpenzi wako, muonyeshe mahaba ya hali ya juu. Ikiwezekana mfanyie yote ambayo yeye anatamani kufanyiwa na wewe. Kwa mfano, kama yako halali hayampingi Mungu hayo mambo, basi mjalie. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo yanajenga sana maisha, ubongo na mafanikio. Kwa sababu mwanamume ambaye anatunzwa vizuri kimahaba na mkewe, basi hufanya vizuri pia katika maisha, kwa sababu akitoka akili yake huwa iko safi na hawazi kingine chochote zaidi ya kupambana na pesa. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa mwanamke. Mwanamke ambaye anatunzwa vizuri na mumewe kimapenzi, akitoka kwenda kufanya shughuli zake hawazi chochote kile dhidi ya hiyo shughuli, hivyo anaifanya kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu tayari kila kitu ameshapewa nyumbani. Na mtu wa namna hii atamani kabisa kuwa mbali na mwenza wake, kwa sababu anapokuwa mbali na mwenza wake anakosa zile raha. Hivyo anazimisi na kuzifanya azisogelee karibu. Hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, najaribu kukuelekeza, hakuna sababu ya kwenda kwa mganga, hakuna sababu hiyo kabisa kwenda kutafuta limbwata. Jaribu, fanya hivi ambavyo mimi nakuelekeza katika ndoa yako, ndipo utaona kweli Dr. Love Mr. Mengi aka Kisiki amekwambia jambo vizuri kabisa. Najiita daktari wa mapenzi, ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Kama nilivyokuambia mwanzo, nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 1769 10 na nambari yangu ya simu ndio hiyo hiyo. Kama kuna jambo lolote linakutatiza katika ndoa yako, ni cheki katika simu tupate kushauriana, kwa sababu sisi sote ni wanadamu na lengo ni kutunza na lengo ni kuweka uimara wa mapenzi zaidi yetu, kwani mapenzi ni furaha, mapenzi sio huzuni, mapenzi ndiyo burudani ya dunia. Dunia imebebwa na vitu vingi sana, lakini usipopata mahaba ya mwanamke na mwanamume, kwa kweli utajiona ni mpweke kabisa. Unaweza ukapewa dunia yote yenye magorofa, unaweza ukapewa dunia yote yenye magari, lakini kama hutopata mtu ambaye atakuliwaza, atakuweka katika hali nzuri, kiukweli utakuwa na wakati mgumu sana katika maisha yako. Nadhani utakuwa umenielewa sana kabisa. Mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki ama daktari wa mapenzi. Leo nimekuletea mwendelezo wa sehemu yetu, mambo ambayo ukiyafanya ni zaidi ya limbwata. Kwa maana mambo haya ambayo nimejaribu kukuelezea, ukiyafanya kwa ufanisi wa hali ya juu ni zaidi ya limbwata. Ushauri wangu na kushauri jambo moja tu. Najua chaneli yangu inafuatiliwa na watu wengi tofauti. Basi wewe kijana wa kike na wewe kijana wa kiume, kama bado hujapata mwenza kuolewa, basi jitahidi kumwomba Mungu na jitahidi kadri ya uwezo wako upate yule ambaye kwanza unampenda, pili unamthamini na tatu unamjali. Basi huyo ndiye atakuwa kwako wewe ni sahihi. Lakini hakikisha kuwa unajaribu pia kufanya kampeni ya kutosha kumfanyia vitu hivi ambavyo mimi nakuelekeza, ili mradi apate kukuoa haraka. Najaribu kumwambia kwamba nioe, wakati usimpe raha zote hizi, kwa maana utamu wote huu ukiumaliza, utamchanganya na mwisho wa siku anaweza akatoroka hata kwao akaja kwako.
Sasa kikubwa cha kufanya kwamba msisitize bwana nioe, ama na wewe mwanamume muoe, ili sasa kila mtu awe na uwanja mpana wa kufanya jambo lake, asiwe na hofu. Wakati mwingine kufanya vitu hivi kwa dakika chache ndiyo inapelekea kila mtu kumuona mwenzie kama niseme kitu gani, labda kama kitu ambacho kama tunda tu umenunua, umetafuna, ladha yake imeisha mdomoni basi. Lakini ni kwa sababu tu kinafanyika kwa muda mchache. Lakini mkipata uwanja mpana, mtafanya yaliyo mapana zaidi, makubwa zaidi, ambayo yatawapelekea kuimarisha penzi lenu, na kila mmoja atarizika na penzi hilo na moyo wake utatulia. Tukumbuke jambo moja, penzi sehemu yake ni moyo. Hivyo moyo unatengenezwa kimapenzi taratibu sana. Kadri unavyofanya wema wa kimahaba kwa mpenzi wako, ndivyo kadri upendo unaongezeka. Sasa utakwenda taratibu, mwisho moyo mzima utaenea mahaba. Hivyo wewe ndiye utakayekuwa upo ndani ya moyo wake. Lakini ukiwa unafanya vitu tu vya kugusagusa, wewe utatia doa tu la mapenzi, lakini baada ya siku kadhaa litafutika, atakwenda kutafuta doa lingine. Lakini wewe utakapoathiri moyo wake, kumuonyesha kwamba wewe ndio wa kweli na wewe ndio unampenda na wewe unaonyesha hali zote zile za mahaba, basi wewe ndiye utakayekuwa sahihi kwake, kwa sababu moyo wake utakuwa umekuchagua wewe. Asante kwa kunisikiliza. Na kuomba jambo la mwisho, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Wanandoa jamani, wapenzi, jitahidini sana kusikiliza channel yangu na msubscribe. Lakini nawasisitiza tena, tuoane jamani, tuoane, tusichezeane ili tupate kuenjoy ndoa. Ndoa ni tamu. Asante sana. Karibu tena kwa mara nyingine. Karibu tena.